Nataka tufumbulie na hili fumbo vile vile ambalo sisi tumekuwa nalo kama wana utatu, wao wanakubali kwamba hapo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna hili ambapo Yesu anabatizwa, alafu Roho Mtakatifu akaja kwa umbo la njiwa, alafu sauti ikatoka mbinguni. Wao wanasema ile sauti ambayo Mungu aliongea, maana yake ilikuwa muda ule alikuwa mbinguni. Njiwa alikuja, Roho Mtakatifu alikuja kabisa pale kwa umbo la njiwa akiwa peke yake, alafu Yesu naye alikuwepo. Sasa kama hiyo sio utatu na huyo Roho Mtakatifu ndo Mungu, ile sauti iliyoongea ni ya nani? Na huyu hapa ambaye alikuwa ni Roho Mtakatifu kwa umbo la njiwa naye ni nani?
Si kwamba watu wote waliona njiwa na watu wote wakasikia sauti. Hapana. Si watu aliyeona jambo hilo na kulisikia ni Yohana peke yake. Kwa yeye akawashuhudia wale watu. Kwa hivyo ninashuhudia kwamba huyu ndiye.
Namo watazamaji wetu, kama ambavyo maamuzi yametoka kwamba sasa hapa tunaweza tukafanya majadiliano kwamba hawa walimu wawili Bishop Mushi na Mchungaji Ndacha wanaweza na Mwalimu Massawe wanaweza wakaja hapa wakafundisha vizuri, kwa sababu walitaka kwanza kufanya mdahalo kwa kuwa walikuwa wanaona wote wana mafundisho ambayo ni tofauti, lakini wamejikuta kwamba mafundisho yao ndiyo yana utofauti, lakini utofauti wao si mkubwa kama ambavyo wao wanaliona tatizo la utatu lilivyokubwa. Kwa hiyo wote watasimama na kuongelea juu ya utatu. Nitawapa dakika 20 20 kila mmoja, lakini vile vile hata mimi nitawahoji maswali wanapokataa utatu kwa hoja zipi kubwa zaidi, kwa sababu vile vile nina hoja za wanautatu ambazo muda mwingine unaziona mbona kama zipo sahihi. Kwa hiyo nitawaongoza kwa muda huo. Tutaanza na Bishop Mushi, tutakuja na Mwalimu Ndacha, alafu Mwalimu Massawe, na wewe kwa dakika 20 utasimama uongelee juu ya tatizo hili la Utatu Mtakatifu ambalo ni tatizo ambalo nyinyi mnaona kama ni tatizo kwa Wakristo wote wanaoamini utatu, ambao kwa wao wameungana, japokuwa ni madhehebu tofauti, wameungana katika kitu kinachoitwa ekumene, na wanafundisha kwa umoja wao kwamba Utatu Mtakatifu upo, Mungu ni mmoja, wanakubaliana, lakini huyo Mungu ana nafsi tatu, ambaye hizo nafsi tatu na zenyewe kwa uhuru wao ni Mungu, kwamba Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Baba naye ni Mungu. Tena wanaita hao wote watatu ni Mungu mkuu, wakisema kwamba Yesu si Baba, Mwana yani si Baba, alafu Baba si Roho. Kwa hiyo kila mmoja anajitegemea kivyake, lakini wanaungana katika kitu kimoja ambacho wao huwa wanaita taasisi au system ambayo inaitwa Mungu mmoja, ambao hakuna mkubwa kati yao. Kwa hiyo walimu, karibuni sana, mje muongelee juu ya hili suala la utatu. Bishop Mushi, nakupa dakika 20 kutoka sasa, karibu uone utuelezee sana kuhusiana na tatizo la utatu.
Asante, ninashukuru simulizi. Na mimi nataka nijenge hoja yangu na kueleza juu ya kile ambacho tunaamini. Jambo la kwanza ni kwamba kwa Mkristo yoyote, msingi wa imani yetu ya Kikristo lazima huwe unatokana na maandiko ya Biblia. Aina yoyote ya imani yenye msingi ambao chanzo chake si maandiko ya Biblia hauwezi ukawa ni Ukristo. Hauwezi ukawa ni Ukristo. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 nataka tuanzie hapo, alafu nieleze sasa kile ambacho Biblia inafundisha. Soma hapo.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja.
Efeso.
Waefeso.
Efeso.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni.
Sasa hapa ili andiko ni la muhimu sana kwa maana ya kwamba imani yetu ya Kikristo imejengwa katika msingi ya mitume na manabii. Sasa mitume na manabii tunaowasema hapa si mitume hawa wanaohubiri huku au manabii hawa wanaohubiri huku. Mitume ni mitume na manabii wale walio katika Biblia, yaani manabii wa Agano la Kale na mitume wa Yesu Kristo. Imani yetu imejengwa katika msingi huo, katika msingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba tunazungumzia manabii hawa unaowasikia huku mitaani au tunazungumzia mitume ya hawa unaowasikia wakifundisha leo. Lakini imani yetu imejengwa katika msingi wa mitume na manabii, na mimi nataka niizungumzie imani hiyo. Je, Biblia imefundisha nini? Au hawa mitume na manabii Wamefundisha nini kuhusu habari ya uungu? Wamefundisha nini? Haya, tunaanza na kuangalia kitabu cha Yohana. Tunaangalia Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Tuanze sura ya 14 mstari wa, tumeusoma huu mstari wakati ule uliopita ya kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba. Tuende kwenye mstari wa 24, 23 kwenye Yohana 14.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Sasa hilo neno na Baba yangu atampenda nasi, anazungumzia yeye Kristo na Baba ndio watakaa ndani yake. Sasa nataka tuangalie hivi ili nikuulize swali baadaye. Je, yule watatu alisahaulika wapi? Kwenye Yohana hiyo sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 10.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Haya maneno anazungumzia juu ya Kristo na Mungu. Wote walio wako ni wangu na walio wangu ni wako. Kwa maana ya kwamba kama kungekuwa na watatu ameshadhulumiwa. Hapo atakuwa ameshadhulumiwa, maana huyo anadai walio wako ni wangu na walio wangu ni wako. Na Yesu anadai katika Mathayo sura ya 28 ya kwamba Baba yake amempa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama hivyo ndivyo, ina maana kuna wawili ambaye ni huyo Baba na Yesu ambaye wamepeana hiyo mamlaka yote, na huyo watatu atakuwa amedhulumiwa au amesahaulika. Jambo ambalo siamini kabisa kama Biblia ingeweza kuwa ya namna hiyo. Lakini jambo lingine, andiko lingine katika Yohana hiyo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 16. Yohana 16, 13 mpaka 16.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Kwenye kweli yote.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu
Sasa huyo Roho atanitukuza mimi, atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu.
Yote alionayo Baba ni yangu.
Kwa hiyo analisema ya kwamba
Sasa kama yote alionayo Baba ni ya kwake, huyo mwingine sasa atakuwa na nini? Maana yote alionayo Baba ni ya kwake. Sasa huyo mwingine yeye atakuwa amebaki na nini ili aendelee kuwa Mungu kwa mujibu wa hesabu yao, ili abaki kwa maana hawezi kuwa Mungu alafu hana kitu. Maana yeye anasema vyote alivyonavyo Baba ni vya kwangu. Sasa ina maana mwingine amebaki hana hata shilingi 100, lakini ni Mungu. Sasa ili awe Mungu lazima awe na kitu. Sasa tunafungua kitabu cha tufungue Ufunuo wa Yohana sura ya 12, sura 12:10. Ufunuo wa Yohana 12:10.
nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Na mamlaka ya Kristo wake. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Sasa maandiko mengine anasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 12. Maana hapa nizungumze tu kwa maandiko, maelezo yatakuwa ni mengi, lakini niseme kwa maandiko. Mathayo sura ya 24 mstari wa 36. 24:36.
Walakini habari za siku ile na saa ile
Habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika aliyoko mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Kwa maelezo ya Yesu anasema kwamba hata malaika walioko mbinguni wala mwana ambaye ni yeye, ila Baba peke yake. Sasa kama Baba ni peke yake, alafu unasema kuna mwingine tena, hapa kuna kuja swali, huyo mwingine amesahaulika, na je, anajua hili au hajui? Maana Yesu anasema kwa habari ya siku ile na saa ile hata malaika walioko mbinguni hawajui, wala mwana hajui, ila Baba peke yake. Sasa ameshatamka kwamba Baba ni peke yake. Sasa je, huyo mwingine yeye naye amesahaulika hapa kwamba alikuwa yupo na anajua alafu akasahaulika, au imekuwaje? Sura ya Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 15.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa,
Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Wakristo wake.
ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake.
Sasa hapa ni ufalme wa Bwana wetu, ufalme wote wa dunia ni ufalme wa Bwana wetu na Wakristo wake. Sasa kuna mtu hapo atakuwa ama amedhulumiwa au amesahauliwa au hajulikani, maana ufalme wote wa dunia ni wa Bwana na Kristo wake. Sasa hapa ndio dhana ya utatu inakopotea. Haiwezekani maandiko haya yote yaliyoandikwa na watu tofauti kwa nyakati tofauti wawe wote wamepitiwa. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 22. Ufunuo wa Yohana 21:22.
Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake.
Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo. Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu. Sikuona hekalu na Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu.
Yes.
Kwa maana ya kwamba hapa sasa kama ni katika ule ulimwengu ujao au katika ufalme wa Mungu, inaonekana hata mwingine pia ni kama haonekani. Ni kama haonekani, maana huo ufalme hata hekalu lenyewe ni la Bwana na Mwana Kondoo. Sasa je, huyu mwingine ana nafasi gani? Yuko mbinguni au yuko duniani? Sura ya 20 mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 6.
Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ndio.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo.
Naona watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo.
Na wa Kristo.
Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo. Sasa hivyo ndivyo Biblia inavyosema, na imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Hakuna ufunuo mpya zaidi ya ufunuo ambao wanafunzi au mitume wa Yesu Kristo walipewa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hakuna ufunuo mwingine mpya kuhusu na habari ya kumjua Mungu. Hakuna ufunuo mwingine isipokuwa huo. Kwa hiyo kama hautaushika huo na kuuelewa huo, ngoja tujaribu kuona hivi kwa namna nyingine. Tuangalie nyaraka za mitume na tuone salamu zilizokuwa zinatolewa katika nyaraka hizi. Wale waliotuandikia nyaraka hizi, maana zimeandikwa kwa ajili yetu, walitusalimiaje? Walitambua nini katika kutusalimia kwao, katika salamu yao? Kwa hiyo tuanze na kile kitabu cha waraka ule wa kwanza kabisa ulioanza baada ya Matendo ya Mitume, ambao ni waraka wa Warumi. Tuone anasemaje. Tutasoma salamu kadhaa. Ni nyaraka zote zimeandika hivyo, nyaraka zote zimeandika hivyo, lakini tutasoma kwa haraka uone ile salamu mnayosalimiwa. Kama vile ambavyo labda pengine angekuja mjumbe hapa akaja akasalimia, labda kama ni mjumbe aliyotokana na serikali, najua atatoa salamu za rais, labda pengine na makamu wa rais, labda na watawala wengine waliopo. Sasa kama wapo, atataja kwamba salamu hizi labda kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda atasema pia kwa makamu wa rais na kadhalika. Salamu hizi zinazotolewa na mitume wanaeleza nini? Anza kusoma hapo.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu.
Sasa tupunguze, tusome ule mstari wa 7 peke yake.
7. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu,
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, na neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa unaona kuna mmoja hakutambulishwa hapo. Kama hivyo kuna utatu, maana yake kuna mmoja ameachwa. Neema itokayo kwa Bwana Mungu wetu, kwa Baba yetu huyo. Anasema Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Twende kwenye nyaraka iliyofuata, soma hapo.
1:3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
Hiyo ni Wakorinto 1:3, soma hapo.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu na kwa Bwana wetu
Kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna utatu hapo. Nenda kwenye waraka unaofuata.
1:2. Wakorinto wa pili. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nenda inayofuata.
Wagalatia 1:2-3.
Wagalatia
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa nyaraka zote ziko hivyo.
Nyaraka zote zimeandikwa hivyo, ni neema itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kama kulikuwa na mwingine mwenye ushirika mkamilifu pamoja na hawa, kwa nini hawa wajitaje wenyewe ndio wenye neema, ndio wenye uwezo, ndio waliopeana mamlaka, waliopeana mbingu, waliopeana dunia, waliopeana kila kitu, na huyu mwingine awe hakutajwa kabisa na hayupo, na ni mwenye ushirika mkamilifu katika uungu? Sasa hiyo inatufanya sasa tuseme labda pengine tungeshauri labda aende mahakamani akadai au ni nini, lakini kusema kweli ni dhana ambayo, dhana ya utatu haikuwepo katika imani, haikuwepo kabisa katika imani ya mitume. Mitume hawakuamini kitu hicho, na akikuwepo pia katika mafundisho yote ya manabii. Hakuna mahali popote ambapo anaainisha jambo kama hilo. Haiwezekani maandiko haya yote yakasahau kwa kiwango hicho, yakasahau kwa kiwango hicho, eti kwamba huyu mwingine naye alikuwa na sehemu katika hayo, alafu akaachwa kutajwa, hata basi kupewa kidogo katika hayo. Kwa hiyo hatuamini kabisa juu ya kile kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Lakini huwa tunafikiri kwamba dhana hiyo inajengwa kwa makusudi, kwa lengo la kuwatoa watu katika imani ya kweli na katika mafundisho ya kweli, kwa sababu kanisa limedhoofika sana. Kanisa kwa maana ya kile kinachoitwa kanisa kwa historia yake, kutokana na mafundisho ya utatu, kanisa limedhoofika sana. Kumekuwepo na upagani mwingi ndani ya kanisa, upagani mwingi ndani ya kanisa, na hii ni kwa sababu tunaamini nje na kile ambacho Mungu alikusudia. Na ndio maana leo tuna waganga wa kienyeji wanaitwa wakina Petro, wakina Yohana, wakina Andrea, waganga kabisa, wachawi, watu ambao wanaamini tu kwamba Mungu ana haki ya kuabudiwa, lakini kwa habari ya nguvu na mamlaka wanaitafuta katika ulimwengu wa giza. Katika ulimwengu wa giza. Leo si jambo la ajabu kuona mambo ya ushirikina au yanayohusiana na ushirikina yakifanyika ndani ya kanisa au ndani ya ibada. Ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa Mungu katika kanisa. Hakuna udhihirisho na ushahidi wote wa kuwepo kwa Mungu. Na unapopoteza fundisho la kweli, yaani utambulisho wa kweli juu ya kuwepo kwa Mungu, huwezi kuwa na Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo nilisema imani, makosa ya imani ni kama makosa ya namba. Makosa ya imani ni kama makosa ya namba. Kama una mke wako alafu ukampigia simu, katika kule kupiga simu ukakosea namba moja katika ile uliopiga, hiyo simu haitaingia kwa mdogo wake na mke wako, wala haitaingia kwa mama yake, kwa sababu tu ni namba moja umekosea. Nimekosea hapo moja, kwa hiyo kwa sababu hiyo basi itaenda kwa jirani yake. Hapana, makosa ya namba ya imani ni kama makosa ya namba. Ukikosea jambo hilo unalohisi ni dogo, utakuwa umepoteza imani yote. Imani yote. Ilimuhitaji mashaka madogo sana Petro ili kuzama. Ilimuhitaji mashaka kidogo tu. Si kwamba Yesu hakuwa mbele yake, alikuwepo, lakini mashaka kidogo juu ya Yesu yalimpelekea kuzama. Kwa hiyo shetani anachokifanya leo, moja ya kitu ambacho shetani anafanya ni kuondoa uhakika katika imani. Katika kitabu cha Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 20. Some Marko 11 kuanzia mstari wa 20. Moja.
Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote.
Maandiko yanasema ambaye hataona shaka yoyote ndio yatakuwa yake. Kama utaamini na hutaona shaka ndio yatakuwa yako. Shaka inakuondosha kabisa katika imani, inakutoa moja kwa moja katika imani. Kwa hiyo makosa mengine ya kiimani yanadhaniwa kwamba ni makosa madogo, ni makosa madogo tu. Kuweka utatu katika jambo ambalo silo, Biblia inasema shetani ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo unaangukia kwenye imani ya uongo, na unapoangukia kwenye imani ya uongo unakuwa ni mtoto wa shetani, unakuwa wewe ni wa motoni. Hapo hakuna namna ya kusema kwamba labda pengine wengine wanafikiri kwamba kinachowapelekea watu waende mbinguni au warithi ufalme wa Mungu Ni kwa sababu wanasali sana na kushika mambo fulani fulani ambao wanayashika. Huwa siku zote nasema haijalishi unatoa sadaka kiasi gani au unafanya nini kuhusu kule kumtumikia Mungu, lakini kama humjui haujamtumikia bado. Kama humjui Mungu haujamtumikia bado. Ni kusudi la Mungu watu wamjue tangu maandiko ya kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haya yote yameletwa ili watu wamjue Mungu. Na Biblia inaeleza nia kabisa, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, katika kitabu cha Yohana sura ya 17. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hilo ni jambo la hatari sana, kutokujua ukweli. Kutokujua ukweli. Leo huwa nawaambia siku zote watu wa utatu kwamba huo ni upotovu, na katika hali tu ya kawaida, mitindo ya kuabudu katika makanisa na hasa juu ya mama yao ambao ni Roman Catholic, mitindo ya kuabudu inaashiria upagani. Hakuna namna, mimi nilikuwa Mroma, kwa hiyo hakuna namna utaniambia kwamba hakuna upagani ndani ya Ukatoliki. Hakuna namna utaniambia, kwa sababu maandiko ya makatazo juu ya ibada za sanamu yako wazi katika Biblia. Lakini ukiwaambia watakwambia hatuziabudu, tunaziheshimu. Lakini unapiga magoti, unasujudu. Unasujudu mbele ya sanamu, unaanguka mbele ya sanamu, unaibusu sanamu, unaabudu Ekaristi. Hayo yote unayafanya. Alafu unasema mimi sinaheshimu tu. Hapana. Unasema siabudu. Sasa maana yake ni kama hujui kuabudu ni kufanya nini? Wewe ni kama vile hujui kuabudu ni kufanyaje? Maana kama unasujudu na kama unapiga magoti na kama unainama, alafu pia hujui kama unaabudu, hilo ni tatizo kubwa sana. Changamoto kubwa sana juu ya watu, si tu kwamba hawajui, lakini pia hawajui kama hawajui. Hiyo ndio changamoto kubwa tulio nayo. Si tu kwamba hawafahamu, lakini pia hawataki kuelewa kwamba hawajui. Hasa Mungu atusaidie na atupe neema katika hilo, kwa sababu mimi kama ya mafundisho ambaye ninafundisha ukweli juu ya Biblia, kama mtu atanihukumu basi anihukumu kulingana na kile kilichoandikwa. Maana mimi nazungumza juu ya kile kilichoandikwa, sizungumzi mawazo yangu mimi mwenyewe. Nazungumza juu ya kile kilichoandikwa, ya kwamba wokovu unatokana na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemtuma. Ndio wokovu wetu unatoka hapo, na uzima wa milele unatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nafikiri muda wangu umekwisha.
Ndio.
Mungu
Ndio mwalimu, muda wako umeisha, lakini mimi nina swali kabisa hapa pale unavyotoka utoke ukiwa umeshatujibu juu ya utatu.
Ndio.
Na kwa kuwa wewe umeshafundisha kwamba Mungu ni roho, Yesu ni mwanae, lakini naye ni Mungu. Sasa je, tuhesabu kwamba sasa mnatutangazia kwamba kuna Mungu wawili? Kwa sababu wale wa utatu wanachosema ni kwamba ni Mungu mmoja, lakini amejifunua katika nafsi tatu tofauti. Sasa kwa kuwa nyinyi mnakataa habari ya kwamba wamejifunua nafsi tofauti, lakini mnakubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu tena kwa asili kabisa aliyoitoa kwa baba yake. Alafu mnasema Mungu ni roho na huyo Mungu naye ni Mungu. Manake sasa tukubali kwamba kuna Mungu wawili ambaye ni huyo Yesu Kristo na yule Roho.
Sasa ni kujibu, labda ni kujibu kuhusiana na habari ya nafsi. Labda nilikuwa sijagusa hicho kipande, lakini naomba nikiguse sasa.
Ni kwa dakika 5.
Kama ni dakika 5 zitakuwa chache, basi nitamke hakuna nafsi tatu za Mungu, kuna nafsi moja tu. Mungu ana nafsi moja, na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 nafikiri mstari sura ya 22 mstari wa 15. Sasa nimesoma mstari mmoja kwa sababu ya muda, lakini ningekwambia maandiko 10,000 hapa kwamba Mungu ana nafsi moja. Ukianza kuyasoma hapa hayataisha leo. Soma hilo andiko.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao pekee.
Nimeapa kwa nafsi yangu, sio kwa nafsi zangu. Hicho ni Kiswahili chepesi sana. Waebrania, fungua Waebrania. Nimeapa kwa nafsi yangu na si nafsi zangu. Alafu nitakujibu hilo swali ulilouliza. Ni swali jepesi sana. Waebrania umelipata? Soma hapo.
Ibrania 1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Na chapa ya nafsi yake, sio nafsi zake.
6:13.
6:13.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko Kuliko yeye mwenyewe kumwapa, aliapa kwa nafsi yake.
Aliapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo habari ya wazo la nafsi tatu hapa alipo Mungu, kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, Biblia inasema aliapa kwa nafsi yake. Hicho ni Kiswahili, aliapa kwa nafsi yake, sio kwa nafsi zake. Kwa hiyo kwa sehemu nimejibu, alafu nijibu hilo unalolieleza kuhusu uungu wa Yesu, na ya kwamba anasema sasa kwa sababu yeye ni Mungu, ngoja niseme hivyo kwa urahisi kwamba tumeangalia kwenye mfano wa kielelezo kwenye kitabu cha Mwanzo. Je, swali la kujiuliza, binadamu ni wangapi duniani? Binadamu ni wangapi duniani? Ukijibu binadamu ni wengi, sijui kama utakuwa uko sahihi, lakini binadamu ni mmoja duniani, wote tumetoka katika huyo. Binadamu ni mmoja duniani, wote tumetoka katika huyo. Tumeshiriki ubinadamu wetu pamoja na Adamu aliyeumbwa, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, tuna ubinadamu ulio sawa na uliofanana, tunaelewana. Kwa hiyo Kristo naye ameshiriki uungu pamoja na Baba katika hali kama hiyo, kama vile na Hawa na wanadamu wengine walivyoshiriki ubinadamu wao katika Adamu, na ndivyo ambavyo na Yesu au Kristo ameshiriki uungu wake katika huyo Baba, ametoka kwake, ameupata uungu huo kutoka kwake kwa asili hiyo. Kwa hiyo hilo jibu ni jibu rahisi. Hatuna maana ya kwamba huyu ni Mungu Mwana ambaye yuko peke yake, ni kama kiumbe kingine, na alafu Mungu Baba naye ni kitu kingine kule mbali mahali fulani, kwa maana ya kule kuzungumza juu ya ule uungu. Tunapozungumza juu ya ule uungu, tunazungumzia asili kama vile ilivyo binadamu, kama vile ambavyo Hawa alitoka kwa Adamu naye akawa ameshiriki ule ubinadamu. Ndivyo tunavyozungumzia pia kuhusiana na habari ya Kristo aliyetoka kwa Mungu akashiriki katika ule uungu wake. Nafikiri nimejibu.
Sawa. Swali mwalimu umenijibu, lakini sasa hapa hapa naongezea kwenye swala la roho, kwa sababu ulishatuambia Mungu ni roho, lakini tunamwona Yesu anasema anapoenda mbinguni anaenda kumomba Baba. Okay, sawa. Yesu anasema hivi anapoenda mbinguni anaenda kumomba Baba amtume Roho Mtakatifu, lakini anatuambia Roho ni yeye mwenyewe Baba. Sasa hapo kidogo utakuwa unatuchanganya kwamba ni kama ndio umekataa kwamba Roho sio Mungu, japokuwa wale wana utatu wanavyotoa kwamba Roho ni Mungu, wanasema Roho anasikitika, Roho ana nafsi na vitu kama hivyo. Lakini nataka hapa ambapo Yesu Kristo anaenda mbinguni, anasema anaenda kule, anaenda kumomba Baba amtume Roho ambaye ndo atakuja kuwa msaidizi wetu huku, ili na sisi sasa tuwe na umoja. Wakati yeye yupo kule na Baba, yule Roho anakuwa na sisi huku, kwa hiyo tunakuwa tumeshiriki wote. Sasa nataka nijue hapo kuhusiana na huyu Roho ambaye unasema ndo Mungu mwenyewe, lakini hapo hapo tunaona Yesu ndo anaenda kumtuma.
Sasa nimeeleza na hili ni la muhimu sana kuangalia kwamba unaposoma Injili, hasa Injili ya Yohana, unahitaji uwe makini sana. Unahitaji uwe makini sana unaposoma Injili ya Yohana, unahitaji uwe makini kweli kweli, kwa sababu upeo wa Yohana na uwezo wake na namna alivyoandika katika Injili yake ni ya ufahamu na upeo wa juu sana, na unahitaji neema ya Mungu na maarifa ili uweze kuweza kujua kile alichokiandika hapo. Kwa mfano, unaposoma kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Yohana, anaeleza, anaongea na mwanamke Msamaria. Ukianza kusoma kuanzia mstari labda wa 16 ukienda mpaka mstari ule wa 25, ukisikiliza maelezo yake, kuna wakati anataja Baba na anataja Mungu kwa wakati mmoja. Yaani kuna wakati anatumia lugha yake inatamka Baba na wakati huo lugha yake inatamka Mungu kwa wakati mmoja, lakini hivyo vitu ni kitu kimoja. Yaani anamuelezea mtu mmoja, lakini kuna wakati anamtaja kama Baba na kuna wakati anamtaja kama Mungu, lakini anazungumzia mtu mmoja. Sasa kwa sababu amezungumza kwenye kipande kifupi cha sura moja, hebu tusome hiyo sura, Yohana sura ya 4.
Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo naye uje naye.
Umeanza mstari wa ngapi?
16.
Anzia 18 labda hapo.
Kwa maana umekuwa na wanaume watano, Na uliye naye sasa si mume wako, hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Rudia hapo juu kidogo. Mwanamke anasema hivi, anasemaje?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Naona ya kwamba u nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
waliabudu katika mlima huu, waliabudu Mungu katika mlima huu.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu anasema, mama nisadiki, saa inakuja Sasa unaona mwanamke anamwambia habari ya kuabudu Mungu, yeye anasema hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Huyu mwanamke anasema baba zetu walimwabudu Mungu katika huo mlima, lakini Yesu anajibu kwenye majibu yake anasema hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Endelea kusoma.
Wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msiokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba
waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho.
Mungu ni roho. Kumbe anazungumza habari za Mungu, na huyo Mungu anayemzungumza ndio Baba. Anazungumza habari za Mungu, lakini anazungumza. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Yohana ni muhimu ukakisoma hicho kitabu katika hali ya utulivu ili ukajua. Nimekuambia kwenye maandiko, kwenye habari yangu hapo mwanzo nimekuambia habari ya msaidizi. Yule msaidizi ni nani? Yaani mbali usitafute kitu kingine, tafuta msaidizi kwenye Biblia. Msaidizi huyo nani? Kama Yesu alisema ninaenda, ninaandaa, nitaleta msaidizi. Msaidizi nani kwa mujibu wa Biblia? Fungua maandiko yale tusome, tuyarudie tena. Msaidizi anayekuja, huyo msaidizi Biblia inayomtaja kwamba ni msaidizi kwenye kitabu cha Agano la Kale. Fungua kitabu cha Zaburi ya 54 mstari wa 4. Tuone msaidizi hapo anayetajwa nani?
Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yangu.
Kwenye kitabu cha Zaburi hiyo 118 mstari wa 7.
Bwana yuko upande wangu. Bwana yupo upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo
sasa katika Biblia msaidizi si mtu mnyonge. Msaidizi ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Daudi anamuita Mungu kuwa ni msaidizi wake.
Yes.
Biblia inamtaja Bwana kuwa ni msaidizi. Biblia inasema kwamba Bwana alisimama akanisaidia. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini Mungu au Bwana akasimama akanisaidia. Kwa hiyo maandiko anapotamka neno msaidizi kwenye Biblia, Yesu hakutamka neno msaidizi kwa tafsiri ile tunayofikiria kwamba msaidizi ni Mungu mdogo fulani ambaye atamkuta mbinguni alafu amtume. Haikuwa na maana hiyo, isipokuwa baada ya ulimwengu kutakaswa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, ingempa nafasi Mungu kuja kwa wanadamu, Mungu kuja kwetu. Tungekuwa na ushirika mkamilifu na Mungu baada ya ondoleo la dhambi pale msalabani. Kwa hiyo aliyekuwa anakuja alikuwa ni Mungu. Yesu anasema kwamba lazima mimi niondoke ili yeye aweze kuja. Ilikuwa lazima yeye aende ili yule aweze kuja. Hawezi kuja kama mimi sitaondoka. Kwa hiyo kuna kazi ilikuwa lazima ikamilishe ili Mungu aweze kuja kwa watu ambao wamekwisha kutakaswa tayari. Na maandiko yanaonyesha waziwazi ya kwamba Roho alikuwa ni mkuu kuliko Yesu. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4:1. Roho alikuwa ni mkuu kuliko Yesu.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo Na Roho.
alikuwa anaongozwa na nani? Kwa hiyo anayemuongoza mtu ni mkubwa kuliko yeye. Anayemuongoza ni mkubwa kuliko yeye. Tuone andiko lingine hapo kwenye Luka. Kwa hiyo Yesu aliongozwa na Roho. Haya, kwenye sura hiyo ya 4, tusome sura hiyo ya 4 kuanzia mstari wa 16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akakitafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Sasa Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Anayetia mafuta mwenzake ni mkubwa, ni mkubwa kuliko yeye. Yaani wewe huwezi kutiwa mafuta na mwingine aliye mdogo. Endelea kusoma.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba Roho amenituma. Roho amenituma. Kwa hiyo Roho kwetu ni mkuu kuliko Yesu.
Mwalimu, swali la mwisho katika hiki kipindi ni katika hapa ulipokuwa unatuelezea, nataka tufumbulie na hili fumbo vile vile ambalo sisi tumekuwa nalo kama wana utatu. Wao wanakubali kwamba hapo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna hili ambapo Yesu anabatizwa alafu Roho Mtakatifu akaja kwa umbo la njiwa, alafu sauti ikatoka mbinguni. Wao wanasema ile sauti ambayo Mungu aliongea maana yake ilikuwa muda ule alikuwa mbinguni. Njiwa alikuja, Roho Mtakatifu alikuja kabisa pale kwa umbo la njiwa akiwa peke yake, alafu Yesu naye alikuwepo. Sasa kama hiyo sio utatu na huyo Roho Mtakatifu ndo Mungu, ile sauti iliyoongea ni ya nani? Na huyu hapa ambaye alikuwa ni Roho Mtakatifu kwa umbo la njiwa naye ni nani? Hili ni swali la mwisho, dakika 3 tutakuwa tumemaliza.
Sawa. Kwanza jambo ambalo tunapaswa kukubaliana nalo kwa haraka kuhusiana na tukio hilo ni lazima tuelewe kwamba Biblia imeliandika jambo hilo, sio watu wote waliokuwepo pale walisikia. Ishara hiyo Mungu alimpa Yohana, akamwambia hivi, atamtambulisha kwake huyo ambaye ndiye Kristo, atamtambulisha kwa njia hiyo. Yohana akasema aliona, ni Yohana ndiye aliyeona hilo jambo, si kwamba watu wote waliona njiwa na watu wote wakasikia sauti. Hapana. Si watu aliyeona jambo hilo na kulisikia ni Yohana peke yake. Kwa yeye akawashuhudia wale watu. Kwa hivyo ninashuhudia kwamba huyu ndiye, maana alipewa ishara hiyo. Yeye aliyenituma mimi kubatiza kwa maji aliniambia, huyo utakayemuona, huyo utakayemuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye. Hii ishara alipewa Yohana. Sio watu wote waliokuwepo pale waliona njiwa, wote. Ilikuwa ni jambo la kiroho, ilikuwa ni jambo la kiroho. Sasa huyu hichi kilichoonekana kama njiwa hakuwa njiwa, kilichoonekana kama kiwiliwili cha njiwa kilikuwa angani, kilikuwa huku juu, hakikuwa chini, kilikuwa juu. Kwani Biblia inasemaje kuhusu mbingu? Mbingu ni nini? Mungu akaliita hilo anga mbingu. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo, mbingu ni huku kwenye anga. Kwa hiyo kile kiwiliwili alichokiona Yohana alikiona kwenye anga, huku angani, na sauti ilitoka huko. Ni makosa kufikiri kwamba hicho kiwiliwili kilikujaga tu na sauti ilitoka from nowhere, ilitoka kwingine. Nao wanasema kwamba sauti ilitoka mbinguni, wakifikiri kwamba ni mbinguni kwa maana ya mbinguni makao ya Mungu. Ni mbinguni mahali ambako kwenye anga, mahali ambako huyu Yohana angeisikia hiyo sauti. Ni mbinguni kwa maana ya juu, mahali ambako Yohana angeweza kusikia hiyo sauti ikiwa inasema, inamwambia Yohana. Yohana ndio anawashuhudia hao watu. Kwa hiyo kile kilichosema ni Roho Mtakatifu, na hiyo inafanana na kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho akasema, Mungu akasema. Sasa watu wanatofautisha kwamba eti yule Roho wa Mungu alikuwaga amekaa tu, alafu Mungu sehemu nyingine akasema. Hapana. Kama leo mtaisikia sauti yake kama Roho Mtakatifu anavyosema. Fungua kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 3 mstari wa 7. Waebrania 3:7. Kila mahali unaposikia Mungu anasema ni Roho anasema, ni Roho anasema.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
kama anenavyo Roho Mtakatifu ndiye aliyesema kule kwenye uumbaji kwamba alipodhihirika pale ndiye aliyesema, si kwamba alionekana pale alafu Mungu naye akawa anaongea upande mwingine. Yaani kiwiliwili cha njiwa kikaonekana hapa juu alafu sauti ikawa inatokea upande mwingine. Hapana. Huyo Roho ndiye aliyesema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu hata Mariamu anathibitisha jambo hilo, atapata ujauzito, atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho amejifunua, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nakushukuru sana Bishop kwa muda huo wa dakika 20 pamoja na mafundisho.